Mataifa yote ulimwenguni yanatatizika kuzuia ongezeko la joto duniani. Madhara ya mabadiliko ya tabia nchi tayari yanadhihirika wazi. Ukame, mafuriko, vimbunga, mioto ya misitu vimeharibu maisha ya mamilioni ya watu na kuwaweka katika hatari zaidi ya kukabiliwa na njaa na hata matatizo kadha wa kadha ya kiafya. Hali ya hewa ya joto pia imesababisha kupungua kwa usambazaji wa maji, kupunguza mavuno ya kilimo na kusababisha athari za kiafya zinazohusiana na joto katika miji mikuu. Wakati dunia inakabiliwa na mgogoro wa mabadiliko ya tabia nchi, kulingana na makadirio yaliyokusanywa na Shirika la Chakula na Kilimo FAO, ifikapo mwaka 2050 tutahitaji kuzalisha asilimia 60 zaidi ya chakula ili kulisha idadi ya watu bilioni 9 duniani kote. Aidha, ifikapo mwaka huo watu wapatao takribani milioni 9 watakabiliwa na baa la njaa na utapiamlo. Kwa sasa ulimwengu mzima unashuhudia hali tofauti tofauti za mabadiliko ya hali ya hewa, haswa ukame unaosababishwa na ukosefu wa mvua kwa kipindi kirefu. Mabadiliko ya hali ya hewa ni mojawapo ya matishio makubwa zaidi kwa haki za binadamu za kizazi chetu, yakiweka hatari kubwa kwa haki za kimsingi za maisha, afya, chakula na kiwango cha kutosha cha maisha cha watu binafsi na jamii ulimwenguni kote. Mabadiliko ya tabia nchi na uchafuzi wa mazingira ni miongoni mwa sababu zinazotajwa na Shirika la Afya Duniani WHO kusababisha matatizo ya kiafya kama vile magonjwa ya kupumua, ugonjwa wa moyo na aina fulani za saratani, mfano saratani ya ngozi. Watu wenye kipato cha chini wana uwezekano mkubwa wa kuishi katika maeneo machafu na kuwa na maji yasiyo salama ya kunywa na kupikia, ambapo watoto na wanawake wako katika hatari kubwa ya matatizo ya kiafya yanayohusiana na uchafuzi wa mazingira. Hata hivyo, mabadiliko ya tabia nchi na uchafuzi wa mazingira haipaswi kuchukuliwa kuwa sababu za moja kwa moja ya afya mbaya kwa njia ambayo magonjwa yanaweza kuenea. Hata kama ingekuwa sababu ya moja kwa moja, kungekuwa na vitisho vikubwa zaidi. Ni sayansi gani inayosababisha mabadiliko ya hali ya hewa? Gesi chafu zinazotolewa na shughuli za binadamu kama viwanda, kilimo, ujenzi wa makazi huathiri hali ya hewa kwa kubadilisha asili ya uso wa dunia, kwa mfano kwa kukata misitu kwa ajili ya kilimo na makazi, na kupitia uchafuzi unaoathiri kiasi na aina ya chembe katika angahewa. Kila mmoja wetu anayo nafasi ya kuwajibika kuhifadhi na kutunza mazingira. Hatima yetu ipo mikononi mwetu. Ulimwengu unatutegemea sisi sote kusimama dhidi ya changamoto za mabadiliko ya tabia nchi kabla hatujachelewa. Langu jina ni Efron Mkungilwa, mwandaaji na msomaji wa makala haya yanayohusu mabadiliko ya tabia nchi na haki za binadamu. Usisahau kusubscribe na kunifollow katika mitandao ya kijamii kwa jina la Presenter Efron TZ, Facebook na Instagram, na YouTube Efron Digital TV. Asante.